Matatu. Na ile YTV mwambie siondoke.
Sawa, pengine kamanda ungetueleza hili tukio namna lilivyokuwa na athari zake, na nataka tujue pia kama kuna mtu yote ambaye amepata madhara.
Asante sana. Tumepokea leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 siku ya Jumanne majira ya saa 1 na dakika 26 tulipokea wito wa tukio la moto barabara ya 8 karibu na Mwanga, ambapo tuko hapa eneo la tukio, kwamba kuna eneo kuna frame zinaungua. Mara moja tulitoa mtambo na kufika hapa kwa ajili ya kushughulikia na kuzima huo moto. Lakini baada ya kufika hapa tulikuta moto tayari umeenea nyumba nzima. Na katika hatua zetu tunasema ilikuwa katika hatua ya tatu. Na mara moja tulianza kupambana na tukio hili. Tuligawanya, tulitumia njia za weledi kabisa na tukagawanya katika vikosi viwili. Lakini kwa kadri ya muda ambavyo ulikuwa unazidi ndivyo ambavyo tumeendelea pia kuongeza idadi ya mitambo. Na hii ni taratibu zetu, sababu huwezi ukatoa mitambo yote kwa pamoja. Na wakati unatoa huku inawezekana pia eneo lingine kukawa na dharura. Kwa hiyo utayari lazima uimarishwe katika maeneo yote. Lakini pia tunavyo vituo muhimu vya kimkakati kama uwanja wa ndege. Kwa hiyo mara baada ya kupata nafasi pia huo mtambo tuliuagiza mara moja ambao una lita 10,000 ambao ulifika hapa na kuendelea kuzima moto. Mpaka sasa hivi tumeweza kutumia lita 50,000 za maji. Na maendeleo yameenda vizuri kabisa. Na unapokuta tukio la moto lipo katika hatua hii, unachokifanya kwenye mtaa ambapo nyumba zipo karibu, zimekaribiana, ni lazima ulinde ama ukinge upande mwingine usiweze kuathirika. Lakini sambamba na hilo, hata kama utalinda bado tumeokoa. Ni lazima tumetumia mbinu mbalimbali kuokoa mali za wafanyabiashara wa hili eneo. Kama mnavyoona kuna mali mbalimbali zingine tayari zimeshavushwa upande wa pili. Tumeokoa kwa asilimia kubwa tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa athari kwa maisha ya watu, hakuna mtu yoyote ambaye ameungua au amepata athari ya moshi, isipokuwa kuna mmiliki anaitwa Bwana Kimaro, amekimbizwa pale hospitali kutokana na mshtuko. Lakini eneo hili pia mnaona kwamba athari ni kubwa kwa sababu ya bidhaa zilizohifadhiwa ndani, ambapo katika hizo bidhaa kuna perfume, kuna makapeti, pazia, kuna vifaa vya pikipiki, maboksi. Humo ndani pia walishaweka kama godown maboksi. Na jeshi la zimamoto na uokoaji tunaendelea na kufanya ukaguzi, na hapa sasa tutafanya operation kwa ajili ya kuangalia hasa hizi nyumba kuukuu za zamani, baadhi zimefanyika kuwa magodauni na kufanya matumizi ambayo si yale matumizi yaliyokusudiwa. Kwa naombe wananchi kwamba watumie eneo au watumie jengo kutokana na matumizi sahihi, kutokana na kibali walichoweza kukipata katika jiji la halmashauri ya jiji la Dodoma.
Sawa, kuwepo kwa magodauni ya ndani kwa ndani ama ya siri ndio sababu mojawapo iliyochangia huu moto hapa na kuleta athari hizi.
Viko vyanzo vingi sana vya moto, na tunavyosema vinaweza vikachangia, tuna mitazamo miwili. Viko vyanzo vya moto vinavyotokana na mlundikano wa muda mrefu na hakuna hewa, kwa hiyo ile inapelekea mfukuto na kusababisha moto unaoanza wenyewe. Hivyo vipo, lakini uchunguzi bado haujafanyika. Lakini jambo la pili, kwenye eneo kama ili kuweza kupunguza athari, unapohifadhi vitu, unapoongeza bidhaa nyingi, hata moto unapata chakula, tunakiita chakula cha moto, ama vitu vinavyoungua vinavyokuwa vingi ndivyo athari inavyozidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo uwepo wa mizigo michache, hata upangaji wake unakuwa ni salama. Lakini unapokuwa na mzigo mkubwa, wakati mwingine zimeshika mpaka dari, alafu na wiring ya zamani, hii moja kwa moja inaleta athari. Kwa hiyo iwe alam pia kwetu sisi sote Kuweza kuchukua tahadhari, kupanga mizigo kama ambavyo inaweza kustahili. Lakini kulikuwa na matairi pia. Umeona kulikuwa na moshi mzito sana kwa sababu kulikuwa amehifadhi pia tairi humo ndani za pikipiki pamoja na magari. Ndio ndugu mwandishi.
Na itachukua muda gani? Maana tunaona gari ya pili pia ndio imekuja mida hii. Muda gani mpaka kumaliza hii kazi?
Mpaka sasa hivi hapa tulipofikia tutatumia kama dakika 10 tu tutakuwa tumeshamaliza kazi nzima, lakini kama mnavyoona tayari hali ni shwari.
Sawa, tukushukuru sana mama.
Asante. Na mwisho niwakumbushe wananchi tutumie namba yetu ya dharura ili kutoa taarifa kwa wakati, lakini ukitoa taarifa pia onesha anwani sahihi ili tuweze kukufikia kwa wakati na kukupatia huduma unayostahili, kwa sababu Jeshi la Zimamoto tuko imara kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania katika dhima kuu ya kuokoa maisha na mali.
Kabla tujakuacha uondoke, nataka tujue pia maduka mangapi ambayo yameathirika.
Athari iliyopatikana mpaka kwa sasa tuseme ni vyumba 14, lakini sio vyumba vyote mali iliyokuwemo ndani iliteketea, kwa sababu mali nyingi tulizitoa. Kwa hiyo jengo pamoja na mali zilizokuwa ndani kabisa ndizo zimeleta athari kubwa. Kwa hiyo tathmini nzuri tutaifanya. Vyumba ni 14, lakini ziko mali zilizokolewa katika hivyo vyumba 14.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nilivyoongea kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto ambao tayari wameudhibiti haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa hivyo ilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa vya kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 naambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto ulipokuwa na kudhibiti usiendelee kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajia. Walipokea taarifa wakaiassess, wamefika hapo kwa umuhimu wa kuongeza mitambo, nimesaidia sana kudhibiti hii hali. Lakini niwashukuru sana vijana wa sasa wa jeshi lenyewe. Unaweza kuwa na mitambo mizuri lakini ukashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto iko hapo. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa kujitoa, kwa kuriski maisha yao. Wao tunawapongeza sana na kuwataka waendelee. Ndio matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupatia vifaa vya kisasa, lakini pia wafanya kazi kwa kisasa chini ya Afande Rehema hapa. Nitakosea sana nisipowashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi, wengine wafanyabiashara, wengine wapita njia. Tena mmoja ambaye alikuwa anakwenda kuoa, lakini akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunawapongeza sana na tuendelee. Hebu nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika maelezo niliyotoa awali, ya kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami tusipate athari otherwise kubwa? La kwanza, kila mfanyabiashara aone umuhimu.